Kama haujaangalia part 1 hadi part 3 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii. Basi siku ilipofika sasa, tunamwona Miso akiandaa chakula kwa ajili ya kupack kwenye lunchbox. Na Sanaa akatokea pale na kumuuliza kwamba unaenda wapi? Akamwambia ninaenda kuhang na marafiki zangu, lakini pia mama yake akamwambia kwamba inakuwaje unaenda na mwanao? Lakini Sanaa alikuwa hajui kwamba Miso anamchukua mtoto wake kwenda kuonana na baba yake. Lakini bwana, kati anaendelea kujiandaa, Miso akapokea simu kutoka kwa bwana Junja, na Junja akamuomba Miso waonane, lakini kabla hajakaa chini, Junja akamwagia maji ya baridi mbaya na akamwambia kwa nini unamseduce mwanaume aliyeoa? Akamwambia Sobin ameshaoa, ana mke wake. Na Miso alishtuka, alishangaa baada ya kusikia habari hii mpya kutoka kwa mama yake mkwe. Junja akainuka na kusepa, akamwacha Miso pale. Na Miso aliumia vibaya mno, kumwagiwa maji na kufikiria tena mshikaji kumbe alikuwa anamdanganya na vitu kama hizo. Lakini bwana Sobin hakuelewa chochote. Mshikaji alikuwa ameshamnunulia hadi cheni nini, cheni ya gharama kinyoma, yani alimnunulia mtoto mzuri amkabidhi. Na alikuwa anataka kumpa Miso surprise. Lakini walivyokutana, Miso alikuwa tofauti na walivyokuwa wote jana, kwa sababu alikuja akiwa na huzuni kubwa sana. Na walivyoonana akamuuliza mshikaji bila kuongea chochote, direct akasema kwamba ni kweli umeoa? Lakini bwana Sobin alikuwa hana choice yoyote, ikabidi tu akubali. Sasa Miso akaanza kulia na bwana Sobin akamshika mkono na kuamua kumwelezea kwamba haikuwa maana yangu kuficha. Akasema hata kama nimeoa, lakini mimi na wewe itatulazimu kuonana mara kwa mara. Miso akamtia kofi, akamwambia unanidhani mimi ni malaya eh? Afu machozi yanamtoka. Lakini Sobin akamwambia sikiliza, niko tayari kuachana na kila kitu ili nianze upya na wewe. Lakini Miso akavuta mkono wake pale na kuanza kuondoka huko analia. Oya, imagine ile feeling ya kuumizwa mara mbili na mtu huyo huyo mmoja, eh? Na hiyo kitu ilikuwa ina maumivu sana kwa Miso. Lakini alivyokutana na mtoto wake, Miso ikabidi tu asmile na akamchukua na kwenda naye park ambako dogo akawa anachezea mafarasi na vitu kama hizo. Na hapo sasa Miso akaamua kusahau kabisa huzuni aliyokuwa nayo moyoni kwake. Lakini mtoto wake alivyoangalia watoto wengine, aliona wako na baba na mama kwa pamoja, kasoro yeye tu. Na Miso ile jambo lilimuuma baada ya kuona mwanae anawaangalia sana wenzae ambao wako na wazazi wao wote wawili. Upande wa pili tunamwona Sodong akiwa anamsubiri Miso kule library, kwa sababu jamaa alikuwa anataka kumpa Miso surprise aliyomwandalia, na mshikaji alisubiri siku nzima ile, kwa sababu siku ile alikuwa hajaenda kazini, lakini Miso hakutokea. Sasa jamaa akajua kutakuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa Miso, lakini bwana Sodong alivyomuona Miso anaingia akawa amefurahi sana, akainuka kwenda kununua kinywaji. Ile amenunua tu kinywaji, anaangalia hivi akashangaa kuona Miso amesepa tena, na mvua ilikuwa inanyesha sana nje, na Miso alikuwa analia afu anatembea kwenye mvua. Sodong akamfuata Miso, ile jamaa amemshika tu, Miso akamwangukia mikononi mwake na kuzimia pale pale. So bwana Sodong akamchukua Miso na kukimbia naye mpaka hospitalini. Na wakiwa hospitalini akawa anamfutafuta yale maji ya mvua kwa kutumia taulo pale. Na jamaa akawa amekaa pale pembeni yake akiwa kimya tu anamsikilizia. Na kusema kweli moyo wake ulikuwa umejaa Miso, yani jamaa alikuwa anampenda vibaya mno huyu dem. Sasa baadaye Miso alivyozinduka alishangaa kumuona bwana Sodong akiwa amekaa pale pembeni yake. Akaona aibu sana sana sana. Lakini bwana Sodong akamwambia, sikiliza, mimi nita sacrifice, nitatoa sadaka kwa ajili yako. Akasema hapa sipo kwa ajili ya kutekea mtu tu mwingine yeyote, lakini niko hapa kwa ajili ya kumtekea Miso, mtu ambaye ni wa muhimu, wa muhimu sana. Lakini Miso hakujua namna gani angejibu maneno ya mshikaji. Na Sodong akamwambia, kwa nini uliingia kwenye mvua? Na bwana Sodong hapo akawa amegundua kabisa kwamba Miso sio yeye yani, na hayuko sawa, kwamba ana huzuni kubwa sana. Akamwambia, tafadhali kama hutaki kuniambia basi hauna haja ya kunijibu, kwa sababu watu wamekuwa na siri nyingi ambazo wakati mwingine hawataki kuzishare. Na yale maneno yalimgusa sana Miso, na baadaye akawa ametolewa hospitalini. Basi bwana Sodong akakodi taxi nini, wakaingia ili amsindikize amrudishe nyumbani. Lakini baadaye Miso alionekana kama kuna kitu amesahau. Taxi ikawa imepaki hivi, Miso akashuka kwa hasira akaondoka na kumwacha bwana Sodong pale. Lakini kwa sababu mshikaji alikuwa anampenda sana udem, hakujali chochote. Upande wa pili Yujong akawa amerudi nyumbani kwake, naye alikuwa ameelewa mbaya sana. Na alipofika nyumbani hakumkuta Sobin, yani mume wake. Akampigia simu lakini hakuna anayepokea simu. Na hapo akashuka na kuanza kulia bwana, akisema kwamba mtoto wako hanipendi hata kidogo. Na akamwambia Junja kwamba I'm very very lonely. Akasema nimewaacha wazazi wangu ili niishi na Sobin.
Lakini kusema ukweli sijawahi kupata mapenzi yale ambayo nilikuwa na expect kutoka kwa mume wangu. Lakini usiku ule bwana Sobin akarudi nyumbani, na alivyoingia tu mama yake akamuita ili waongee. Na muda huu Sobin akamfokea mama yake, mama, mbona unanifuatilia sana, nishindwe kuishi maisha yangu? Lakini bi mkubwa hakuchelewesha, akamuuliza kwamba oya, umetoka kufanya vitu vya ajabu huko na Miso. Lakini muda huu sasa kijana akamwambia mama, ningejua maisha yangu yote ningekukatalia kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya kipindi kile. Lakini mama akawa analia, anamwambia kwamba nilifanya hayo yote kwa ajili ya future yako mwanangu. Lakini leo wewe unaniambia maneno hayo, kweli future yako ni ya muhimu kuliko kitu kingine chochote. Lakini Sobin hakusikiliza, akamwambia mama yake kwamba hivi unajua kwamba Miso ameteseka sana kwa maisha yake miaka 7 yote kwa ajili yangu mimi, na sasa nataka ku make up na Miso kwa makosa yangu ambayo nimeyafanya miaka hiyo ya nyuma. Na akamwambia kwamba mama, ukiendelea kufanya mambo kuwa magumu kwa Miso, sitokusahau maisha yangu yote. Na sasa ikawa tabia yake sasa, kila siku ambapo Miso alikuwa anaenda kufanya kazi, bwana Sobin alikuwa anaenda kumsumbua. Na kwa sababu Miso alikuwa hataki kabisa yule mwamba aendelee kumzingua, ikabidi tu aamue kuacha kazi. Na bwana Sodong akawa na huzuni sana kwa sababu alikuwa anampenda sana Miso, na kuto kumuona Miso ikawa inamtia huzuni kubwa sana. Jamaa alikuwa na huzuni sana, lakini baadaye alipopata message kutoka kwa Miso, jamaa alitabasamu vibaya mno kama chizi. Na Miso akawa amemuomba waonane sehemu private. Jamaa akakimbia kweli na kwenda kukutana na Miso. Wakawa wamekaa pale na kuongea kwa muda fulani. Na baada ya mazungumzo yao, Miso akatoa bahasha ya pesa, akamwambia kwamba ninajua hizi pesa hazitoshi na haziwezi kulipa kompyuta yako niliyoiharibu na gharama ambazo umenisaidia kunitibia jana. Naomba uchukue hii, lakini hizo zingine nitakulipa hapa karibu. Lakini sura ya Sodong ilibadilika. Akamwambia tafadhali, hutakiwi kuwa katika haraka kiasi hicho kunirudishia pesa zangu. Akamwambia utanilipa baadaye ukiwa na pesa. Akairudisha ile bahasha jamaa. Lakini lengo lake lilikuwa ni kutengeneza mahusiano kati yake yeye na Miso. So pesa pale zilikuwa hazina nafasi tena. Lakini Miso akainuka na kusepa kumwacha mshikaji. Akamwacha bwana Sodong akiwa haelewi sasa. Na alipofika nyumbani kwake Sodong sasa akakumbuka kwamba alisahau kumpa Miso preparation za mitihani, yale maandalizi kwa ajili ya mitihani. Lakini jamaa ikabidi ampigie simu na kumwambia kuna mzigo wako ambao nimesahau kukuletea. Na walivyoonana akamkabidhi yale material, na Miso alivyoona alifurahi sana sana sana, kwa sababu yalikuwa yanaingia mle mle kwenye masomo yake na mtihani wake ambao unakaribia kuja hapo karibu. Sasa baada ya pale ikabidi waende wapate dina pamoja, wakaenda kula tambi pale nini vitu kama hizo. Lakini bwana Sodong akaendelea kumpa ushauri Miso kwamba Miso, unatakiwa uwe na furaha na uishi kwa furaha, kwa sababu kesho itakuwa ni nzuri sana na kesho nzuri inakuja. Na jamaa alivyoagana naye pale akawa na huzuni tena, kwa sababu walikuwa hawana chance ya kufanya kazi pamoja tena, na kwa sababu pia ameshampa yale material kwa ajili ya kupambana na mtihani, anajua hakuna sababu nyingine yoyote ambayo itawafanya hawa wawili waonane tena. Sasa Miso wakati anarudi nyumbani akakutana tena na Sobin. Jamaa alikuwa amepagawa kabisa, anataka kurudiana na Miso, lakini Miso alikuwa ameshajua kabisa kwamba huyu sio mwanaume sahihi, so hakutaka kabisa ampe nafasi ya kuongea naye. Lakini aliporudi nyumbani tu siku hiyo, Junja akampigia tena simu za kumtisha, akamwambia tafadhali kuwa mbali na mtoto wangu kabla sijafanya kitu kibaya. Na hilo jambo lilimfanya Miso akasirike sana sana sana. Na siku inayofuata sasa, mwenye nyumba wa sanaa, yani pale alipokuwa anaishi, akawapandisha kodi bwana. Da, watu wana roho mbaya. Sasa kwa sababu hiyo bibi mkubwa naye ikabidi aende kupambana kutafuta kazi bwana, na akawa amemchukua mjukuu wake kutoka shule huku akizunguka naye kwenda kutafuta kazi. Lakini kwa bahati mbaya siku hiyo gari sijui ilitokea wapi ikamgonga dogo. Dogo akagongwa na kudondoka chini. So yule dereva akashuka na kwenda kumsaidia bwana, akampeleka hospitalini. Kwa bahati nzuri dogo alikuwa yuko poa. Oya, ghafla Sanaa pamoja na huyu jamaa ambaye amemgonga mtoto wakawa wamejuana, wamekumbukana bwana. Kumbe walikuwa ni marafiki wa zamani sana wakiwa wadogo. Na binti yetu alivyorudi nyumbani baada ya siku ndefu sana, akashangaa kumuona mwanae akiwa amewekwa ogo. Na akamuuliza mama, ni nini kimetokea? Mama yake akamwambia ni ajali ndogo tu ilitokea, lakini yuko poa. So hilo oga wamemweka tu angalau asije akajiumiza mkono zaidi. So siku chache tu akipumzika atakuwa poa. Na Sanaa alijua kabisa kwamba hili jambo litamfanya mtoto wake awe affected kwenye masomo. So hakumwambia Miso kwa sababu muda ule alikuwa yuko shuleni. Na Miso baada ya kuja kujua alivyorudi nyumbani alikasirika sana. Kwa nini mama hukuniambia mtoto wangu? Akasema mama, kwa nini ulishindwa Mtekea mtoto wangu. Lakini alikuwa hajui kwamba machoni kwa mama yake sasa alikuwa huyu mtoto ni wa muhimu sana kuliko hata tu kumuita mjukuu wake. Sasa upande wa pili tunamuona bibi yake na Sobin akiwa ameenda kumtembelea rafiki yake ambaye walisoma wote enzi hizo, lakini alishangaa kumuona mjukuu wa rafiki yake ambaye ni mwajiliwa wa kampuni moja hivi. Lakini pia bibi yake Sobin alishangaa sana kumuona yule mshikaji akiwa amefanana sana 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 na mjukuu wake ambaye alipotea miaka mingi sana iliyopita. Na huyu jamaa ambaye sasa amemuona hapa ni Sodong. Sasa bibi yake Sobin alivyorudi nyumbani sasa akawa amepokea simu, na upande wa pili wa simu ukawa unasema kwamba mwanamke aliyemchukua mjukuu wako kipindi hicho tumempata. Bibi alichanganyikiwa sana mpaka kazimia bwana, wakamchukua haraka na kumpeleka hospitalini. Na sasa Junja alipofika akawa amegundua kwamba Miss Kang au Mrs. Kang ambaye hajawahi kuwa na mtoto na sasa hivi ana matumaini ya kumpata mjukuu wake ambaye alipotea miaka mingi sana iliyopita. Na jambo hilo Junja hakutaka kabisa litokee, kwa sababu ule utajiri aliokuwa anauzungumzia, kama huyu mjukuu atapatikana, yeye ndo atakayepewa utajiri wote na mtoto wake hatopewa utajiri. Junja ni alichanganyikiwa sana kwa sababu kila alichokuwa anakifanya alikuwa anapanga kwa ajili ya mtoto wake. Sasa Junja ikabidi aanze kufanya mission pale, Akawa anaendesha na kumtafuta mtu ambaye anaweza kuwa ndo clue ya kupatikana kwa mjukuu wa bibi. Lakini ndipo alipogundua kwamba ni meneja wa kituo cha watoto yatima. Kwa sababu tu ya mafanikio ya mtoto wake, Junja akaamua kumpoteza yule mtu. Sasa lengo lake Junja lilikuwa ni kumgonga ile mbali. Sasa wakati anataka kufanya speed ile akamgonge, ghafla bwana gari nyingine ikatokea, wakagongana pale na yule mzee akaondoka kistaarabu kabisa. Junja alimind sana, na alipofika nyumbani akawa na complain tu, akasema Mrs. Kang ana roho mbaya sana. Lakini pia Mrs. Kang amekuwa akisema kila siku kwamba anamjali yeye kama mtoto wake, lakini kumbe upande wa pili amekuwa akihangaika sana kumtafuta mjukuu wake bila hata kumwambia. Sasa ile kitu ilimuuma sana. Siku inayofuata sasa bibi yake Sodong akiwa na mtoto wake wakawa wamefika pale nyumbani, na Junja naye akakutana nao, na bibi yake Sodong alimleta mtoto wake wa kike ili aje awatembelee hapa, lakini lengo lake kubwa lilikuwa ni kwamba amuozeshe huyu binti yake kwa mjukuu wa Mrs. Kang. Yaani bibi ashaanza kumtafutia hadi mke ta. Na baada ya kusikia watu wanafurahi kiasi kile, Junja alimaindi mbaya, alikasirika vibaya. Na miaka yote amekuwa akiishi hapo akitegemea, na hajawahi kutegemea kwamba kutakuwepo na watu wengine ambao wanaweza wakaja hapa kwa ajili ya kupata faida, yani kubenefit na mali zilizopo hapa nyumbani. Na Junja hakuwa tayari hata kidogo kuruhusu jambo kama hilo litokee. Upande wa pili tunamuona Bwana Sodong akiwa na mawazo mengi sana nyumbani, lakini baadaye akapokea message na ikafuatwa na simu kutoka kwa Miso, na Miso akatengeneza appointment ili waonane. Jamaa alikimbia kama risasi akaenda kukutana na Miso, na Miso akamrudishia baadhi ya matili ya kusoma soma, ingawa Sodong alikuwa hana uwezo wa kuyatumia yale tena, lakini lile jambo likawa limemfanya Bwana Sodong ajue kwamba Miso anajali pia. Wakawa wamekaa zao chini wanakunywa kahawa nini, na Bwana Sodong akawa amemsikia Miso kwa mbali, lakini kwamba Naisa alikuwa anazunguka zunguka ubinti, hakutaka kuongea direct kwamba anatafuta kazi, kwa sababu pia jamaa alijua kwamba Miso aliacha kazi kwa sababu yake yeye, lakini kumbe wala yalikuwa ni mambo mengine tu. Lakini baadaye jioni kabisa Bwana Sodong akawa anamwambia kwamba Miso, naomba nikuone tena, sijui kesho, sijui nini. Lakini Miso akakataa. Na Miso alivyoingia kwenye basi sasa akashangaa kumuona Sodong amechukua bodaboda bwana, anamkimbiza bwana. Na lile jambo lilimgusa sana Miso hadi akawa anacheka. Na kwa bahati mbaya tena Miso ile amefika tu nyumbani kwao, kabla hata hajaingia getini, Sobin huyo hapa bwana. Lakini kabla hawajaongea chochote, Junja akampigia simu Miso. Basi Bwana Sobin akachukua simu pale na kumpokea yeye na kumwambia mama yake kwamba tafadhali acha kumsumbua mtoto wa watu. Lakini zaidi ya hayo yote bado Miso akamwambia sikutaki bwana, na uondoke hapa haraka sana. Baadaye Sobin alivyorudi nyumbani sasa akawa amegundua kwamba mama yake hakuonekana nyumbani kwa takriban masaa 10. Sasa Sobin kulingana na mama yake alivyokuwa anaongea kwenye simu, aliona yuko tofauti. Akagundua inawezekana mama akachukua maisha yake. Sasa familia nzima ikaanza kutoka na kwenda kumtafuta. Wakamkuta Junja akiwa kwenye park na amelewa sana sana sana. Na Sobin akasema, mamangu, umekuwa na tabia za ovyo sana na unafanya haya kwa sababu mimi nimeonana na Miso. Lakini Junja akamwambia Sobin, ishi vile unavyotaka wewe, mimi nimeshakusaidia, hutaki kuishi unavyotaka mimi, ishi unavyotaka wewe. Lakini baada ya Maswali mengi ya mtoto wake, Junja akaamua kufunguka finally. Akamwambia, mwanangu, mimi na baba yako tulikuwa hatuna uwezo wowote. Sasa kwa sababu hiyo ikabidi tuishi nyumbani kwa Jinuk na maisha yetu ya kila siku yakawa yako comfortable zaidi. Lakini sasa tulikuwa tunafanya hayo yote ili tu tupambane na kufanya kazi kama watumwa au wafanyakazi wa Mrs. Kim. Na Junja alifanya kazi kwa nguvu zote kwa miaka mingi sana, na alifanya vile pambana sana ili siku moja Mrs. Kim amuone kama mtoto wake na amwachie urithi wake. Lakini pia kwa sababu ya hilo, Junja akaendelea kusema kwamba niliwaachanisha wewe moja na Miso kwa sababu moja kubwa, ili wewe uje kuwa ndo mrithi na uwe ndo kama mtoto mkubwa wa familia. Lakini kusema kweli, sasa hivi kila kitu kimeharibika kwa sababu Mrs. Kang anakaribia kumpata mjukuu wake. Hata tufanyeje, sisi ni outsiders tu. Huyu sio ndugu yetu na nini, mimi nilikuwa tu kijakazi wake. Na hiyo ilikwenda kutokea kwa sababu ametuamini na tumekaa naye kwa miaka mingi sana. Na hapo kwa mara ya kwanza Dogo Sobin akawa amemuelewa mama yake kwamba mama yake amekuwa akimpambania yeye na akiipambania familia yake, na siku zote Dogo amekuwa against na mama yake kwa matendo yake, lakini sasa ndio amegundua. Na hapo ndipo akafikiria kwamba mama yangu amesacrifice sana kwa ajili yangu, ameacha mambo mengi sana mpaka hapa nilipofikia. Na Sobin akaamua kuto ku give up kirahisi hicho kwa sababu ya mama yake, lakini pia kwa sababu yake mwenyewe. Na akasema nina lazima mimi ndiye nitakayerithi kila kitu kutoka kwa Miss Kang. Lakini pia hapa tunagundua kwamba Miss Kang alikuwa na ugonjwa wa kansa, lakini Junja kisirisiri alikuwa na furaha sana sana sana, kwa sababu endapo tu Mrs. Kang atafariki kabla ya kumpata mjukuu wake, maana yake Sobin ndiye atakayerithi mali zote za bi mkubwa. Na hapo sasa bwana Sobin baada ya kujua moyo wa mama yake sasa akawa ameamua na yeye sasa apambanie hiyo position. Akaanza kufanya uchunguzi wa kina, na ndipo baadaye akaja kugundua kwamba director wa kampuni alizichezea fandi fulani hivi, kuna pesa fulani hivi alizichezea chezea mpango. Akamwambia sitokuripoti kwa Jengok, lakini sasa akamtisha Director Park kwamba aingizwe na yeye ndani bwana, kwa sababu kijana Sobin alikuwa ameshaanza kujiandaa kwa ajili ya future, kupambania nafasi yake ya urithi wa kila kitu. Lakini pia bwana Sobin akawa amejua kabisa kwamba na amegundua kwamba modo iliyopo ya biashara ya hii kampuni sasa hivi ilikuwa sio nzuri sana, haikuwa rafiki, na alitaka kuibadilisha yote, kuitifuatifua. Na bwana Director Park alikuwa ni financial manager na alijua akishamteka huyu itakuwa ni rahisi kumtumia. Lakini Junja naye alikuwa na waka moto kwa sababu alikuwa ameshamuona Mrs. Kang kwamba yuko serious sana kumtafuta mjukuu wake. So Junja akaamua kutengeneza kampango kake, akajifanya na huzuni kubwa sana kwa sababu Miss Kang alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Na Miss Kang baada ya kumuona mtu mpaka analia, akadhani kwamba aisee, niko kwenye hali mbaya kiasi hicho. Unajua wakati mwingine watu waliokuzunguka wanaweza kukufanya ujisikie unaumwa zaidi, au wakakufanya kwamba ujione umepona wakati ulikuwa unaumwa sana. Sasa bibi akapaniki bwana, mpaka mapigo ya moyo akaanza kumwenda sana nini, mara akaanguka chini na vitu kama hizo. Na akanasema kwamba nakaribia kufa sasa na bado sijampata mjukuu wangu, nitafanyaje? Akasema siwezi kufa kabla sijampata mjukuu wangu. Akaenda kwenye simu na kupiga simu bwana. Akasema tafadhali naomba mumtafute mjukuu wangu haraka iwezekanavyo, hata kama nitatakiwa kuwalipa watu 1000 kwa ajili ya kumtafuta mjukuu wangu, mtafuteni haraka sana. Na muda huo sasa Junja akawa amefika pale, na Miss Kang macho yake alikuwa ameshakuwa mekundu sana. Lakini kitu cha anakifanya Junja ni kumtisha tu bibi kwamba bibi, nikwambie leo kilichonitokea, nimeota ndoto mbaya sana, kwa sababu wifi yangu amenitokea ndotoni leo na ameniambia kwamba nimtafute mtoto wake, yani mtoto wa wifi yake. Na baada ya hapo lengo lake lilikuwa ni kufanya Junja atengeneze ukaribu yeye na Miss Kang, sasa kipindi hiki ambacho anamtishia kwamba Miss Kang anaumwa sana. So yeye alichokuwa anakitafuta tu ni ukaribu wake yeye na yeye na huyu bi mkubwa. Je, mpango wake utafanikiwa? Atamuingiza bibi kwenye mtego? Naomba uniambie ni nini unadhani kitatokea baada ya hapo. Usisahau kulike video hii, lakini pia ninakuomba usubscribe, na ukisubscribe usisahau kubofya alama ya kengele ili pale nitakapoweka video tu upate taarifa na uwe wa kwanza kupata hiyo taarifa.